County choir niwape dakika 2 mnijipange tafadhali. Unaweza rudi mji abana abasani omaite bali bayira bona abasani ogotera ODM song na wako bwo mwiso.
Nabii enda pale kwenye mic. Baada ya hapo tumpate mwinjilisti Mwaniki. Si ameshikilia ushukani wa usanii sanaa.
Yokomoreka nyayeta ya yeito kera Kenya sota cha Simba Arati ne ndera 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 dituko ndera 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 emasu.
Mujue nilikuwa hapo na mimi. Tokeni basi. County choir, county choir, county choir, wakati ni wenu. County ga motu abaswati bara. Ebagonde tinko boroko abangina. Dabaroka motu abaswati bara. Ebagonde tinko boroko abangina. Dabaroko.
Mtoto pia amepewa pesa na gavana shilingi.
Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe ulikuwa, you were a member of ODM. How I wish when you went to sit down that you come back to your former party, ODM. If you came back to ODM, definitely we'll have you as our flag bearer. If you came back to ODM, we will fulfill the promise Baba had a vision for. But for sure, I know hard times are ahead of us. We will go through it. I know crocodiles are there. They have emerged. They'll try to swim above the waters. We will be there to handle them. As Simba Arati, the governor of Kisii and the deputy party of ODM, I can assure you that in 2027, we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate. We will form the government either as a party, as a coalition. And I want to assure you, we are no longer going to remain in opposition. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanacheza cheza, jua kwamba sisi ni serikali sasa, kesho na siku zijazo.
Unajua kujiandikisha kwa kura pia ni uzalendo, na hiyo ni ushujaa ingine. Tuko na nafasi sahihi ya kujiandikisha. Mambo ya 2027 hiyo utajua na Mungu yako, lakini ningependa niwahimize watu wa Kisii County kwa jumla tujiandikishe, tuhakikishe tumejiandikisha, tutumie hii nafasi tujiandikishe kwa wingi. Najua hapa tuko wengi, Kisii na Nyamira tuko wengi, lakini tunaongelelea juu ya Kisii. So kwa upande wetu ya Kisii ningewahimiza mjiandikishe kwa wingi. Officers wakitembea usiku kama wanatafuta pombe, msikuwe na wasiwasi, bora wajitambue na bora ni officers wetu wa serikali. Wale officers pengine wanaweza kuwa na roho mbaya ama wako na tabia mbaya ya kunyanyasa wananchi, pia mjue malipo ni hapa duniani, sio mbinguni.
Malipo ni duniani, sio mbinguni. Tusinyanyase hawa wananchi na tusichukue nafasi ya kuwafinyilia ndio wajitetee na kitu. Kazi yetu ile imetuleta hapa ni kazi tu ya kusaidia mwananchi akuwe na usalama, ndio kazi yake ya maendeleo iendelee mzuri. Sawa? So mambo ya pombe tusaidiane sisi wote jamani, kwa sababu ile changamoto tunayo hapa Kisii ni mambo ya pombe na drugs. Na tusiposhikana kama viongozi, hapo ndio itakuwa na shida. Sababu kila kona hapa Kisii, nashukuru viongozi kwa sababu wakiona mahali wananiambianga. So tusaidiane namna hiyo, tushirikiane, sisi tutafanya yetu.